Mambo bila shaka huko poa, huku Zari the Boss Lady afunguka mazito kuhusu yeye na Diamond Platinum. Unataka kufahamu amefunguka kuhusu nini? Basi wewe baki nami hapa Rau Media. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hujanja ni kusubscribe ili uwe wa kwanza. Zari the Boss Lady amefunguka mazito kuhusu yeye kurudiana na mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platinum. Baby mama wa Diamond Platinum mrembo kutoka Uganda anaishi Afrika ya Kusini, Zari the Boss Lady amemkataa Diamond baada ya kuhusishwa kurudiana naye katika mitandao ya kijamii. Hii imetokea baada ya shabiki mmoja wa mrembo huyo kukomenti kwenye peji yake na kumwambia Boss Tanasha yupo mjengoni. Bidada Zari alijibu komenti hiyo kwa kusema, nilishamuacha huyu jamaa miaka 3 iliyopita. Kwa komenti hiyo moja kwa moja inaonyesha kuwa Zari hana mpango wa kurudiana na Diamond Platinum. Lakini wambea wanasema chanzo cha povu hilo lote ni baada ya ujio wa Tanasha pale Mbezi Beach, kwani imemfanya apatwe na wivu wa kufa mtu baada ya Tanasha kuona kuwa ameingia na yeye mle mle mjengoni ambapo Zari alifikia na Tanasha amefikia hapo hapo, ndipo wivu huo ukamjia. Hayo ni maneno ya watu katika komenti zao, wambea ndio wanasema hivyo, za chini chini zinazosemekana kuwa Zari anamwonea wivu Tanasha kwa kufika pale kwa Diamond Platinum ambapo yeye amefikia. Yeye alifikiri pale atafikia tu yeye peke yake na si mtu mwingine. Hayo ni maneno ya wambea jamani, kila mtu ana mawazo yake, kwa hiyo wambea lazima waseme lile wanaloliona wao kuwa ni sahihi kwa upande wao. Lakini kwa mujibu wa Zari the Boss Lady amekanusha kuwa hawezi kurudiana na Diamond Platinum na amekwisha achana naye miaka 3 iliyopita. Kwa sasa hivi atabaki tu kuwa kama mzazi mwenzio, sio tena kuwa naye kimahusiano ya kimapenzi kwa kama mume tuseme au mpenzi tena. Hiyo ilikuwa imepita tayari, sasa hivi yeye hana mpango huo. Lakini Diamond Platinum naye alionekana kuulizwa kuwa ana mpango wa kurudiana na Zari, lakini Diamond alisema kuwa watu wanatakiwa wafahamu kwanza kipi kilichowafanya wao wakaachana, na akakiri kuwa kilichowachanisha wao ni umbali, kuwa Zari aligoma kuja Tanzania kuishi moja kwa moja kwa Diamond Platinum na kuachana na mambo yake yote huko Afrika Kusini kisha aje Tanzania. Zari alikataa hilo na akasema hawezi kuacha shughuli zake ziende tu zenyewe bila yeye kusimamia, aje Tanzania kuishi moja kwa moja na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platinum. Zari alikanusha hilo, ndiko chanzo cha ugomvi wao ulipoanzia hapo. Kwa mujibu wa Diamond Platinum, alikiri kwa kusema hilo kuwa Zari alikataa kuacha shughuli zake na kuja kuishi Tanzania na Diamond Platinum. Hivyo Diamond akasema yeye kama kijana hawezi kuishi miezi 2 ama 3 pasipo kuwa na mpenzi wake ama mke wake karibu ambaye ni Zari. Ndipo ugomvi ukaanzia hapo na mambo mengine mengi yakajitokeza ndani ya hilo. Hayo ni maneno ya Diamond Platinum. Lakini watu katika komenti wakasema kuwa Diamond anajiendekeza, kwa nini kukaa miezi 2 ukimtunzia heshima mpenzi wako ama mkeo inakuwaje? Na je, vipi kwa wale watu ambao wana kazi za kusafiri safiri nao watasemaje? Hizo ni comment za watu. Watu walikomenti sana katika peji hiyo, na wengine wakisema kuwa Diamond anajiendekeza, wanaume wanapenda kujiendekeza, wanashindwa kuvumilia, mbona wanawake wao wana uvumilivu tu, kwa nini wanaume kwao iwe tofauti? Hizo ni komenti za watu. Watu walikomenti sana vitu vingi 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 vingi. Kila mtu akasema kile ambacho yeye anaona kwake ni sahihi, kwa kutokana na Diamond kile alichokisema yeye kuwa hawezi kukaa kama miezi 2 pasipokutana na mwanamke. Jamani, wanaume sijui wote ndio mpo hivyo ama ni kwa Diamond tu, sielewi. Sijui kwa upande wao wanaume wanalizungumziaje hilo.
Kama mlikuwa mnafahamu au mnasikia tetesi kwamba Zari na Diamond wamerudiana, lakini Zari amekanusha hilo na Diamond naye hapo kama mnavyoona amekanusha. Maybe Zari akubali kuacha kila kitu South Africa aje kuhamia Tanzania moja kwa moja. Na tunafahamu kuwa Zari ana familia kule. Sasa akija huku familia yake ataishi na nani? Maana ana watoto watatu tayari wakubwa, lakini wanahitaji bado malezi na usimamizi wa mama. Sasa atawaachaje haje huku? Lakini kwa upande mwingine tunaona kama Zari hajakosea, akiangalia kule na familia na yeye ndio mama atakiwa asimamie. Sio mbaya kwa kile alichokifanya. Wewe je, unaonaje? Yapi maoni yako? Unadhani Zari alichokifanya ni sahihi ama ni aje Tanzania kuishi na Diamond Platnumz? Nitumie maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline, nami nitapita na huo ujumbe wako ambao utakaonitumia hapo. Yapi maoni yako kuhusiana na hilo? Unamshauri nini Diamond Platnumz? Unamshauri nini Zari the Boss Lady? Mimi ni Jacqueline Komba, sina la ziada mpaka hapo, nikutakie tu siku njema, kwa heri.